Found love in you.
Kama nitakosea nitaomba mtu mmoja anirekebishe baadaye baadaye kabisa, lakini kama nitakuwa niko sawa ni kwamba katika somo la jiografia kitu kama hicho, kuna topic moja hivi ambayo inazungumzia masuala ya tafiti, yani research, na mbinu mojawapo nzuri sana ambayo ilikuwa ni ya kupata tunasema data, kupata maelezo ya kutosha kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanyia tafiti. Ilikuwa inaitwa questionnaire, yani njia ya maswali. Namna ambavyo unauliza maswali yale ni rahisi sana kupata majibu ambayo yatakufanya basi tafiti yako au tafiti zako ziweze kupata majibu vizuri kabisa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, tumesoma miaka mingi, kwa hiyo tutasameheana kama tutakuwa tunakosea. Sasa leo ninakuja kukuletea maswali saba. Maswali saba yenye nguvu kabisa ambayo haya utayatumia kumuuliza mpenzi wako. Kadri unavyomuuliza haya maswali yatakusaidia kugundua kwamba je, ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati au anakupotezea muda? Ni mtu ambaye ana malengo na wewe au yupo yupo tu, yani amekufanya kama mtu fulani wa muda hivi. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunakwenda kukifahamu siku ya leo. Bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama na tegemea kupata vitu vizuri sana kutoka hapa ndani. Lakini kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, ni kukumbusha kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you.
Maswali saba. Maswali saba yatakayokusaidia kutambua kwamba mpenzi wako huyu ana mapenzi ya dhati au anakuzingua. Haya maswali utamuuliza yeye. Utamuuliza yeye, alafu majibu atakayokupatia sasa ndio yatakusaidia kugundua kwamba hapa kweli ninapendwa au hapa bwana, hapa hamna kitu. Utakuwa unajaza tu wewe mwenyewe. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, tusipoteze muda, twende moja kwa moja katika swali namba 1. Swali hili unaweza kumuuliza eh? Unamuuliza hivi kwamba mimi namaanisha nini katika maisha yako? Hili ni swali ambalo litakusaidia kupima uwezo wake wa kukuelezea. Unajua, kadri mtu ambavyo unapenda kitu, iwe ni bidhaa iwe hata ni mafuta tu, tuseme katika hizi bidhaa, tuseme labda kama ni lotion fulani unaipenda, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuielezea kwamba hii bwana inatibu hivi na hivi, ukijipaka unajisikia fresh na nini. Yani utakuwa na maneno fulani mengi sana ya kuelezea. Kwa hiyo na yeye sasa, hii itakuwa ni fursa au kipimo cha kumpima kwamba yeye anakuelezeaje wewe. Sawa damu yangu eh? Sasa hapa ngoja mimi nijaribu kukupatia baadhi ya majibu yani ambayo inaweza ikatoka. Ingawa kama anakupenda sana anaweza akatoa majibu ya zaidi. Anaweza akasema kwamba wewe unamaanisha furaha kwenye maisha yangu, yani wewe unanipa furaha sana. Lakini vile vile anasema wewe unaweza ukamaanisha wewe unamaanisha tuseme ukamilifu wangu, inamaanisha kwamba bila wewe nahisi kabisa kuna kitu fulani hivi nakikosa. Sawa, eh? Kwa hiyo anaweza akataja vitu vingi sana ambavyo wewe unamaanisha katika maisha yake, labda unamaanisha amani, eh? Yaani ni kitu ambacho kitampatia uwanja mpana sana wa kuweza kukuelezea, na hizi taarifa basi zitakusaidia wewe kugundua kwamba ala, kumbe hapa napendwa kiasi gani. Sawa damu yangu, eh? Oh jamani, lakini swali hili kama hakupendi anaweza akashindwa kabisa kulijibu. Anaweza akashindwa kulijibu akabaki anacheka cheka tu. Lakini kitu kingi, swali lingine, swali la pili ambalo unaweza kumuuliza hivi: ni kitu gani au tabia gani ambayo huwezi kuibadilisha? Yaani hata kama ni mimi hapa siwezi kukufanya uibadili hiyo tabia. Lisikize vizuri hili swali. Nasema ni kitu gani au ni tabia gani ambayo huwezi kuibadilisha? Hata mtu mwingine yoyote hawezi kukubadilisha, ikiwa ni pamoja na mimi. Hili ni swali ambalo limelenga au litakusaidia wewe kupata taarifa za kuweza kugundua ni tabia gani ambazo huyu mpenzi wako anazo, lakini hawezi kuzibadilisha. Kwa hiyo kama utaamua kuwa naye, basi utazipokea hizi tabia kama zilivyo na kuishi nazo. Na kama ni tabia ambazo ni ngumu sana, basi hapa hapa ndio utajua kwamba haya mahusiano ni afadhali yasifike mbali, kwa sababu hizi tabia alizonitajia mimi siwezi kabisa kuishi nazo. Kama hataweza kubadilika, basi hatutaweza kufika mbali. Sijui unaelewa damu yangu. Kwa hiyo swali hili ni la msingi sana, na wakati analijibu inabidi uwe makini ili upate taarifa za kutosha na taarifa ambazo zitakusaidia basi wewe kujua kwamba utaendelea na safari au utaishia hapo. Kwa hiyo anaweza akasema labda mimi ulevi, yani hey, pombe bwana, huwezi kabisa kunifanya niache pombe, yani nasiache pombe. Sawa, mwingine anaweza kusema labda mimi kuchelewa kuamka, yani kuamka kwangu saa 4, kuibadili tabia si haiwezekani. Mwingine anaweza kusema bwana, mimi kufanya mazoezi, yani kusema uniambie sijui nifanye mazoezi, hilo swala mimi kwangu litakuwa gumu. Sipendi kufanya mazoezi. Mwingine anaweza kuambia bwana, kusema unibadilishe mimi tabia ya kwenda kujirusha klabu sijui na nini, haiwezekani halo. Wewe kama umenipenda mimi basi tukajirushe tu wote. Ni tabia ambayo mimi siwezi kabisa kuibadilisha, wala wewe huwezi kuibadilisha kwangu. Ni kitu ambacho nakipenda. Sawa damu yangu, eh? Kwa hiyo hapa ndo jinsi ambavyo utaona haya maswali yanakuwa na nguvu sana ya kukupatia wewe taarifa za kukusaidia katika hayo mahusiano. Anyway, kabla tujaendelea mbele, nizungumze na wewe rafiki yangu ambaye una tatizo au una shida ya kuwahi kufika kileleni. Sawa, hususan wewe mwanaume. Watoto wa kike ili halina tatizo sana, lakini upande wa mwanaume pale ambapo unawahi kufika kileleni huwa inakatisha, yani steam ile inaondoka kabisa, na wanawake wengi wanapenda kudumu kufanya tendo kwa muda mrefu. Sasa ikitokea unawahi sana, kuna mwingine aliniambia mwana mimi dakika 2 nyingi, yani anachukua anaweka, ishamaliza. Sasa hii inakuwa ni kitu kibaya zaidi. Kama una tatizo hili la kuwahi kufika kileleni, basi nikwambie kwamba suluhisho limepatikana, na suluhisho lenyewe sio dawa. Mimi sikupi dawa, nisikize vizuri, sikupi dawa, isipokuwa nitakupatia mautaalam, nitakupatia mazoezi fulani hivi amazing sana, ambayo mazoezi utayafanya asubuhi na jioni, alafu yatakusaidia kuweza kukufanya kwamba uchelewe sasa kuweza kufika huko kileleni. Kwa hiyo utakuwa uko vizuri sana, utakuwa uko fit, na mazoezi haya sio ya kukimbia, sio push up, sio nini, amazing sana. Ni kitu ambacho utashangaa, na wengi ambao tayari wameshafanya haya mazoezi na wanashukuru kwa hilo. Sasa ikiwa unahitaji kupata maelekezo zaidi na una tatizo hili la kuwahi kufika kileleni, basi ni check kupitia nambari ya simu ambayo ni 0755 9955 29. Namba hiyo usipige, tuma tu message, andika nawahi, andika nawahi kuja 0755 99 55 29, na Y kuja 0755 99 55 29. Tutakuwa tunakwenda sawa kabisa. Anyway, swali namba 3 la kumuuliza huyo mpenzi wako ni hili hapa. Naambia kwamba kama mahusiano yetu yatakufa, ni kitu gani kimoja tu ambacho utakimisi sana? Swali hili litakuwa limelenga kwamba au wewe utakuwa unahitaji kujua tabia moja nzuri ya kustawisha katika hayo mapenzi yenu sasa, ili akupende zaidi. Kila atakachokitaja ndio kitu ambacho yeye anakihusudu sana katika hayo mahusiano. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini hapa. Anaweza kusema labda napenda ucheshi wako, nitamisi hicho kitu, au nitamisi namna ambavyo unanijali, unanipetipeti, ni kitu ambacho nitakimisi. Na huyu mwingine anasema mimi nitamisi kitu vile ambavyo unanisikiliza, ni msikilizaji mzuri sana, ndio kitu ambacho mimi nakipenda, na kiukweli mahusiano yakifa nitateseka kwa sababu ya kukosa hicho kitu. Umeona hili swali? Kwa hiyo swali hili litakusaidia sana kuweza kupata taarifa za namna hiyo. Huu ndo utamu wa haya maswali. Ukiyatumia yatakusaidia sana. Lakini swali namba 4 unamuuliza hivi: ni siri gani ambayo ulikuwa unatamani kuniambia ila ulikosa muda wa kufanya hivyo? Haya maswali ni vizuri ukiandika kwa sababu yatakusaidia sana. Sawa damu yangu? Muulize hivi, swali namba 4, ni siri gani ambayo ulikuwa unatamani kuniambia ila ulikosa muda wa kufanya hivyo? Hapa utakuwa unahitaji kumchimba ili akueleze vitu fulani hivi ambavyo wewe huvijui kuhusu yeye, yaani huvijui kabisa. Inaweza ikawa labda ni vitu vinavyomuumiza au ni kitu kinachomuumiza, au inawezekana vikawa ni vitu ambavyo vinamfurahisha, sawa. Labda ni siri pia za kifamilia ambazo wewe huzijui. Hapa ndipo pale ambapo kama mapenzi yale anasema ni mapenzi mapya, ndio hapo anakuambia babu yangu yule mchawi. Hapo kipindi anakutobolea siri kabisa ambazo hata ulikuwa hupaswi kuzijua. Sawa damu yangu. Lakini hii pia itakusaidia wewe kuweza kujizatiti au kujilinda zaidi kwa kufahamu haya mambo ambayo ni siri zake. Inawezekana pia ni siri kuhusiana na historia ya magonjwa. Labda ni mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi labda ya pumu au ana kifafa, au labda ana ukichaa. Unajua sometimes kuna watu wana ukichaa fulani hivi, bwana mpaka afungiwe ndani kwa muda ndo atulie. Sasa kama hujui, anaweza akapandisha kichaa chake, wewe ukashindwa namna ya kumsaidia. Lakini kwa kupitia swali hili basi litakufanya ugundue kwamba kumbe mwenzangu ana tatizo fulani, kwa hiyo inabidi nimpokee, au siwezi kuishi na hili tatizo, basi tuishie hapa. Mwingine anaweza kusema bwana mimi na mashetani. Sawa. Kwa hiyo mimi na mashetani bwana, yakipanda nishike sikio au choma udi, fanya hivi na hivi, ongea nayo hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo namna ambavyo hili swali linaweza likakupatia matokeo mazuri sana ni pamoja na hivyo. Mtu anaweza akapandisha mashetani hapo ukabaki unashangaa au ukamkimbia, ni kwa sababu tu hukuwahi kumuuliza swali la namna hii, hakuwahi kufunguka kuhusu siri. Kwa hiyo ukimuuliza swali hili basi litakusaidia sana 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 kuweza kupata majibu mazuri. Lakini swali namba 5 ambayo inafaa kumuuliza ni pale ambapo utamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho tunatofautiana lakini unakipenda. Swali hili inawezekana labda ni ushabiki tu wa timu za mpira, labda yeye yupo Simba, wewe upo Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mnatofautiana, lakini unajua mkiwa ndani timu tofauti kunakuwa na changamoto fulani hivi, inaleta raha fulani hivi. Kwa hiyo anaweza akasema hicho kitu, bwana wewe uko Manchester, mimi niko Chelsea, sijui niko nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kabisa. Au labda inawezekana ni chakula fulani yeye anakipenda, wewe ukipendi, lakini ndio basi ameshachukulia kama ni kitu ambacho sasa ana enjoy tu hiyo hali ya utofauti ambao mpo nayo. Sawa damu yangu. Oh jamani.
Kabla tujaendelea na point inayofuata, nikukumbushe pia wewe rafiki yangu ambaye, wewe damu yangu ambaye una tatizo la uume kuwa mdogo, yani umesinyaa, labda ulifanya sana masturbation, piga sana ulijichua sana tuseme, sawa, kujichua. Wengi vijana tunafanya huu mchezo na ni mchezo mbaya sana, mbaya ambao nakushauri tu uache. Kama huwezi kuacha pia utanitafuta ili niweze kusaidia. Lakini kwa saizi kama imefikia katika ile hatua ambapo hadi uume wako leo umesinyaa, umekuwa na unasema kibamia fulani hivi, umekuwa mdogo sana hadi aibu tunasema. Sasa ikiwa unahitaji kurudisha katika ile hali yake ya kawaida, kufanya ukue zaidi, ipo namna ya kufanya ambayo itakusaidia kujitibu wewe mwenyewe bila dawa. Kujitibu wewe mwenyewe kwa sababu mwili wao unajitibu wenyewe. Sasa kuna namna fulani tu ya kufanya hivi ili uweze kuwa sawa. Ukiwa unahitaji kupata hizi taarifa au haya maelekezo, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa na tatizo la umekuwa mdogo sana kama mtoto mdogo, andika mashine kuja katika nambari ambayo ni 0755 99 55 29. Anyway, twende katika swali namba 6. Swali namba 6 ni pale ambapo utamuuliza hivi: ni kitu gani ambacho wote tunashare au kitu ambacho kinafanana, yani mimi ninacho na wewe unacho, au mimi nakipenda na wewe unakipenda, na hii hali inakufanya uenjoy sana. Hapo utakuwa unahitaji kujua yeye anakuelewa wewe kiasi gani. Oh jamani. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo wewe unavipenda ila na yeye anavipenda. Kama ni mazingira hivi, labda kama ni kwenda beach kupumzika, na yeye anapenda hicho kitu. Au kama labda ni kwenda wapi, labda club hivi, na yeye anapenda hicho kitu. Ila kama sasa hakupendi kwa dhati, sio rahisi kuweza kupata muda wa kugundua hizi tabia ambazo mnafanana. Sawa damu yangu? Kwa hiyo swali hili kama hakupendi anaweza akashindwa kulijibu pia. Na haya maswali kama yote yani, kama mtu hakupendi au hana malengo na wewe, utakuta kwamba unamuuliza swali anabaki anashangaa shangaa tu au anaingiza mada nyingine. Jua hapo tayari kuna utata. Sawa damu yangu? Oh jamani, swali namba 7. Swali la mwisho kabisa hili la kumuuliza ni pale ambapo utamuuliza hivi: ni kitu gani ambacho hatujawahi kufanya ila unatamani siku moja tuweze kukifanya? Andika hii. Ni kitu gani ambacho hatujawahi kufanya ila unatamani siku moja tuweze kukifanya? Unapomuuliza hivi, kwanza unapima uwezo wake wa akili. Unajua unahitaji kuwa na mpenzi ambaye ana akili timamu, ambaye anajitambua. Wakati mwingine kuna wapenzi wengine ambao yani unakuwa naye ni mpenzi ambaye hategemeki hata kiakili. Yani ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya vitu fulani fulani tu hivi. Lakini huwezi ukamuuliza swali labda akakujibu, au huwezi ukamwomba ushauri akakusaidia. Kuna wale wapenzi ambao ni vilaza sana. Sasa ikiwa unahitaji kupima sa uwezo wake wa akili, unaweza ukatumia hili swali. Na lakini vile vile itakusaidia kutambua sasa maono yake yeye, vision yake katika hayo mahusiano. Ana maono gani? Ni kitu gani ambacho anakitamani kiwepo, anatamani mkitengeneze ili mapenzi yenu yazidi kupendeza. Sawa eh? Lakini vile vile itakusaidia kutambua kwamba yeye ana malengo gani juu ya hayo mahusiano yenu. Eh? Lakini vile vile utajua, ndipo hapo utajibu lile swali la kama kuna lile swali ambalo unajiuliza labda hivi, nitajuaje kama huyu mtu niliye naye ana malengo na mimi? Umeshawahi kujiuliza hicho kitu? Nitajuaje kama huyu mtu ananipenda? Hayo maswali nakutana nayo sana, mtu anauliza. Sasa swali hili litakusaidia. Muulize tu. Muulize kwamba ni kitu gani ambacho hatujawahi kufanya ila unatamani siku moja tuweze kukifanya. Muulize hili swali, kama ana malengo na wewe Hapo utamuona sana anafunguka kama bwana, mimi natamani tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na lakini swali hili pia litakusaidia kugundua mapungufu au kitu gani kilichokosekana katika hayo mahusiano, ili wewe na yeye mshirikiane kuweza kukipata. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, umesikiliza vizuri sana haya maswali. Unaweza kuniambia moja kwa moja katika comment hapo. Kama unisikiza kupitia channel yetu ya YouTube, niandikie hapo katika comment darasa hili limekusaidiaje katika haya maswali 7, na hakikisha unayatumia ili uweze kupata matokeo mazuri. Sawa damu yangu eh? Itakuwa inapendeza sana. Mwishoni kabisa nimalizie kwa kukukumbusha tena na tena, we rafiki yangu ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni, unawahi sana, ni check saizi kupitia nambari ya simu, andika neno nawahi, tuma message, andika neno nawahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp. Andika tu nawahi kuja 0755 99 55 29. Lakini kama pia ambaye we rafiki yangu mwenye tatizo la mashine kuwa ndogo, ume wako uko mdogo sana, niandikie neno mashine kuja katika nambari ya simu 0755 99 55 29. Sawa damu yangu eh? Facebook natumia Juma Ngoma PF, mitandao ya kijamii hii. Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Wakati huo YouTube natumia Juma Ngoma PF. Nenda na hata darasa hili pia utakuta nimesha kuwekea pale. Yaani hakuna tatizo kabisa. Unaweza ukasikiliza tena na tena. Ingia YouTube, tafuta Juma Ngoma PF. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine tena tukutane, eh? Mimi ni Juma Ngoma. Bye bye.